Wameisha.
Mipango hawana, mipango hawana, makelele mengi, mipango hamna. Tucheze mpira. Yanga anasajili kwa ajili ya Simba, acheze mpira, mipango hamna. Waache makelele, wajifunze kupitia Simba. Makelele mengi, hamna kitu.
Shida viongozi wao.
Paulo penalti leo hakuna. Yanga wamekosea sana, wamepata kopi yao. Wale wameingia kwenye kopi kwa sababu wale wamekuja kuzuia.
Mbona kama una shangwe lakini matokeo?
Mimi ni Simba, nimekuja kwa support wenzangu. Kwa hiyo wameniangusha basi.
Wamekuangusha?
Wameniangusha. Mimi ni Simba damu kabisa. Nimekuja kwa support wananchi.
Mbona kama wamekuangusha unashangilia?
Nashangilia, sina vibe, mimi Simba. Mimi na vibe, mimi mwana Simba.
Kwa fariji. Lakini huyu ni Simba damu. Yanga viongozi wao wamejaza maneno na wanaongopea, wanaaminisha. Yanga wamesajili kuifunga Simba, sio kimataifa. La mwisho Yanga kinachowaponza hii hawana hii logo ya kafu hawana. Hamna. Hamna.
Blase, sasa hawa hapa kama wakienda makundi wanaopokea wageni hapa wakina nani? Hawa lazima waende kundi ya kupokea mageni wageni. Kule kimataifa kuna wenyewe, kule ni mpira, sio maneno. Unaona Simba anavyofanyaga vizuri hapo nyumbani. Unaona tunavyotumia uwanja mzuri wa nyumbani. Hatuna papara. Sasa hawa wamezoea kuifunga Simba, wanatajiri kwa sababu ya kuifunga Simba. Kimataifa hawa labda Simba ife. Alafu wao ndo wabaki wanapendelewa waingie, sio kwa mpira. Wabebwe wapelekwe makundi. Ila hawa hawana timu ya makundi.
Wakacheze kisheria Yanga uwanja unazalisha, wasichezee uwanja huu, wakachezee uwanja kule wa Uhuru, wasichezee uwanja huu, wanauzalilisha uwanja. Sheria uwanja huu hatoki mtu. Wao wanakuaje? Wanatuzalilisha.
Wanawazalilisha nyinyi.
Wanatuzalilisha kwa sababu sheria kwanza wanazalilisha nchi. Sheria ya nchi lazima upate matokeo nyumbani kwako. Wewe unakusanya matokeo nyumbani kwako. Wewe nyumbani kwako unajua kila eneo umeweka silaha hapa. Hapa una bunduki, hapa una gobole. Anakujaje mgeni kukuletea utawala kwako?
Wanaweza wakapindua meza.
Uarabuni hamna meza. Uarabuni hamna meza. Uarabuni kuna mazulia, ukipindua maana yake upande huu mchafu, unajua upande wa pili watu waende kufanya ibada. Uarabuni hamna meza. Uarabuni kuna mazulia shehe. Kuna mazulia Uarabuni hamna meza.
Kuna mwanamama hapa alikuwa na